Watu wanane wametiwa mbaroni katika eneo la Bondeni, kaunti ya Nakuru kufuatia maandamano. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Maryanne Nyambura, kizaazaa kilizuka baada ya wakaazi hao kufunga barabara wakilalamikia maji taka yanayoendelea kutapakaa katika eneo hilo kwa muda mrefu.
Ndio taswira katika eneo la Bondeni, kaunti ya Nakuru. Maafisa wa polisi wakitumia vitoa machozi kuwatawanya wakazi waliofunga barabara ya Bondeni kwa saa 2 na kusitisha shughuli za biashara. Wakazi wakilalamikia hali mbovu ya maji taka huku wakihofia kwamba hali hiyo itawaathiri kiafya haswa msimu huu wa mvua.
Mitaro zetu zimejaa takataka, wanadai kuna kipindupindu, maji inatupata chafu ndani ya nyumba, gari ya kaunti haitubebei takataka.
Unaona sasa kipindupindu ndio hiyo mvua inanyesha, tuko na watoto wadogo. Naona sasa hatutaki vifo ziendelee.
Watu nane walitiwa mbaroni huku naibu mkuu wa polisi Daniel Kitavi akiwakashifu wakazi hao kwa kupanga maandamano hayo.
Ya, ile kitu ningependa kuelezea wananchi ni kwamba wakati kuna malalamishi kama haya, vile wamefanya is not the best way, kwa sababu they are not infringing to the rights of other people. Ukiona barabara saa hii ilikuwa imewekwa uchafu imetupwa hapa.
Bwanangu sasa ameshikiwa hapo hivi kwa gate. Hakuwa na hatia yoyote, ameshikwa tu hivyo, unaona? So wanashika hadi watu wenyewe hawana hatia. Unaona, so waangalie bado si ni binadamu, si wanyama.
Kwa sasa wakazi hao wanaitaka serikali ya kaunti ya Nakuru kuingilia kati ili kutatua shida hii, huku biashara katika eneo hilo zikirejea kawaida baada ya saa 2. Maryanne Nyambura, runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.